Wema. Niambie shikamoo jamani.
Pendeza. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, mzima?
Nzima za wewe.
Salama.
Uko vizuri?
Niko poa, namshukuru Mungu. Mambo mazuri ya.
Ligi inaanza, mmependeza.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, kwanza ni msimu mpya, leo tunaenda kufungua duru letu la 2024-25. Kwanza ni jambo la heri, kikubwa tuko wazima na mapambano lazima yaendelee. Na kingine tupo kwenye uwanja mpya, uwanja wetu wa nyumbani rasmi ambao utakuwa tunachezea mechi zetu. Tumefika, tumeona mazingira ni mazuri, imetupa chachu na hata sisi Simba tuna haki ya kuwa na uwanja wetu wa kuumiliki. Kwa sababu kama KMC wameweza, kwa nini sisi tusiweze? Kwa kweli tunawapongeza, uwanja mzuri, unapendeza sana. Naamini utakuwa uwanja ambao hatutokuwa na lawama nao tena. Utakuwa uwanja ambao ni wa kucheza mechi zetu na kuweza kupata matokeo mazuri. Yeah.
Kikosi jana tumeshuhudia kifanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mchezo. Tabora United nao hivyo hivyo. Matumaini yako kwenye mchezo leo, lakini pia bila shaka mnatamani kuanza ligi vizuri kwa kuchukua alama tatu.
Matumaini yangu ni makubwa. Kikubwa ninachotarajia mimi ni kuanza ligi vizuri na tuweze kupata matokeo kila mechi, na hasa ikiwa mechi ya kwanza, mechi ya ufunguzi ni mechi ambayo ni ya muhimu sana. Mechi ya ufunguzi unapoanza vibaya lazima tayari ushajitengenezea njia ambayo uko mbeleni, lakini kama utatengeneza matokeo mazuri nafikiri uko mbeleni nako utakuwa na mwendelezo mzuri. Tumejipanga vizuri, nafikiri kikosi chetu kiko imara, hatuna taarifa yoyote ya majeruhi labda au mchezaji yote ambaye ataikosa mechi ya leo kutokana na wale ambao tayari walikuwa kwa muda mrefu nje ya kikosi akiwemo Aishi Manula. Kwa hiyo sina shaka sana. Kikosi tumekiona kifanya mazoezi ya mwisho kiko vizuri na wachezaji wameongezeka kama unavyojua tena. Ni furaha kwetu wana Simba. Tunaamini kwamba mechi hii ya leo ni mechi yetu ya ufunguzi, lakini ni mechi ya furaha kwetu wana Simba kuona wachezaji wetu wakipambania mechi ya kwanza ya Ligi Kuu NBC Tanzania Bara. Tunahitaji matokeo na tunawaombea dua wakaanze kwa baraka na heri tele, kwa sababu hakuna jambo linafanikiwa bila Mungu. Mambo ni mengi kwenye ligi, hakuna asiyejua. Kila mtu anapambana. Kombe linashindaniwa na timu 16 I mean. Kwa hiyo kama timu 16, sisi nasi tunahitaji nafasi ya kwanza. Tumesheki kwa muda mrefu sana, takriban misimu mitatu tumelipoteza kombe. Hatutarajii kuwaforce wachezaji wakatumia nguvu kubwa. Tunahitaji kuona kikosi kinajengwa kwa ubora zaidi. Lakini panapo uwezo wa Mwenyezi Mungu, tukifanikiwa kushinda hata kombe tunahitaji pia na kustahili pia katika kombe hili la NBC Tanzania Bara.
Kurejea kwa Manula inawapa faraja kubwa wana Simba kwamba wigo wa makipa ni mkubwa sana ndani ya
Umetupa faraja kwa sababu Aishi Manula ni mchezaji wetu, na pia ukitaja magolikipa hapa Tanzania the best namba moja huwezi kumwacha Aishi Manula pembeni. Golikipa mzuri, golikipa ambao ana performance ya hali ya juu, pia ni mzoefu kwenye sekta yake ya goli. Kwa hiyo sina shaka amerudi na tunamwombea azidi kuimarika. Kwa hapo mbeleni tuna mashindano mengi. Makipa wengi nao wanastahili kuwepo katika timu yetu, kwa sababu huwezi jua lipi litatokea, lakini bado ubora wa Manula kwa Simba unahitajika na unastahili kwa wakati huu.
Mmempa thank you Onana.
Nafikiri Onana ilibidi aende kutokana na kwamba wachezaji waliongezeka. Kuna nafasi ambazo ni muhimu sana, lakini nafasi ya Onana nafikiri tuna wachezaji wengi kwenye nafasi ile. Kwa hiyo sina shaka hatukutarajia kumwacha kwa haraka hivi, alikuwa bado mchezaji mzuri ambao tayari anajitengeneza na kujitafuta kuipambania namba yake katika kikosi cha Simba Sports. Lakini mwisho wa siku bahati haikuwa upande wake, ameenda. Nafikiri kwa wakati mwingine panapo majaliwa huenda atarudi. Bado ni mchezaji mdogo na mchezaji ambaye anapambana. Kwa hiyo sina shaka kwa hapo mbeleni huenda atarudi tena katika kuichezea Simba.
Tumaini yenu kwa Leonel Ateba, striker ambalo linafanya jua lipatwe kwa muda.
Bwana, lile steka linatisha. Mimi mwenyewe tu kwanza nilivyomuona kwanza kajafu kapanda hewani nikasema hii hatari. Wamemzungumzia mengi na semaji kamueleze, kamdadavua vilivyo. Kwa hiyo sina shaka sisi kazi yetu ni kwenda kuona uwezo wake ndani ya kiwanja. Na siku hii ya leo ndo siku ambayo inaenda kutupa mustakabali wa wachezaji wetu, kuanzia nafasi ya goalkeeper, nafasi za mabeki, midfield zote mpaka mastriker mbele kule. Kwa hiyo ndo tutaona wachezaji waliosajiliwa Simba na walioingizwa Simba wako kwenye ubora wa aina gani. Mimi naamini sana katika mechi mbili takriban mbili tatu tulizocheza za kimashindano, kuanzia mechi ya Simba Day, lakini tukacheza ngao ya Hisani, tukacheza dhidi ya Coastal Union. Tumeona kwa ufupi kile kikosi sio kibaya. Tumepata wachezaji wazuri, wachezaji ambao bado wana umri mdogo. Tunachohitaji kwa sasa ni recover ile ya kuweka umoja na muunganiko kwa wale wachezaji ili kuweza kupata ile fitness na battle moja ambayo hakuna mtu anaweza akaingia na kukanyaga kwenye ile 18.
Umeona Msade jana amemburuza mtu nne.
Kiukweli ile mechi nimeona kipindi cha pili, lakini nimetizama amekutana na timu ambayo kidogo haiko kwenye ubora ule. Na unapoitamka Champions League lazima ukutane na timu ngangari, timu iliyosimama kweli kweli. Lakini nimeona mechi waliocheza dhidi ya Vitalo, wamepambana, wamefanya vizuri na naona wanazidi kuimarika. Ile bato ya ile mtu kadhaa waliokuwa wamejichagua pale inazidi kuja vizuri, japo walikutana wanajijua.
Gani?
Tusianze nikiwatamka ujue na watangaza ujue na wazungu.
Kuna bato kwani? Bato ya Chama, Azizi, Pacome.
Wewe utajua wewe, lakini kuna bato fulani ilikuwa imewekwa pale mbele, baadaye ikabidi Max atoke, bato iongezeke vizuri pale, lakini mwisho wa siku wakaweza kuwini, wameshinda, wamekutana na timu ambayo kidogo haikuwa bora sana. Sikuona ushindani ule ambao tulitarajia kuna ushindani mkubwa, lakini wanastahili pongezi, wanaiwakilisha Tanzania na sisi wote ni Watanzania, kwao tunawapongeza. Waendelee kupambana, lakini timu walokutana nao ni dhaifu vibaya mno.
Shukrani sana.
Thank you.